Kutokea kule Haiti ikachukua maisha ya watu wengi sana. Mwisho wa siku tuseme dunia nzima au masuperstar wa duniani wakasimama wakatenga nyimbo yao, wakaona waimbie hivyo.
Mm. Naam. Okay.
Karibu sana msikilizaji, kama ndo kwanza unafungulia redio yako, hii ni 93.5 Nuru FM Iringa, Tanzania. Karibu sana jioni ya leo 12 dakika 12. Basi itakuwa vizuri zaidi kama ukishirikiana nami kupitia 0766 74 42 92. Kipindi hewani ni Wakati Wako, kipindi ambacho kinachokupa wasaa mzuri kabisa wa wewe kujifunza mambo mengi, lakini pia kupata elimu kuhusiana na swala zima la afya zetu kwa ujumla, kwa sababu tunaona jamii inapitia mambo mengi na watu wanapitia mambo mengi, basi hatuwezi kwenda kwa namna yoyote zaidi yake tukapata elimu na tukajifunza mambo mengi. Ni nini ambacho tunapaswa kufanya ili kuepukana na vitu kama hivyo, ili maisha yetu yazidi kuwa vizuri. Lakini pia mimi naitwa Fabiola Bosco, nitakuwa na daktari mundani, ambapo sisi tunafanya kama mwendelezo, tunazungumzia hiki kesho, tunazungumzia hiki kesho kutwa hiki, ili kufanya basi na wewe msikilizaji wetu uweze kujifunza mambo mengi zaidi. Hiki ni kipindi cha afya. Shiriki nami kupitia 0766 74 42 92, 0766 74 42 92, lakini pia kupitia 0735018440. Nitakupa wasaa mzuri kabisa wa wewe upige simu yako na kuuliza swali lolote ama kutoa mchango wako wowote kwa kile ambacho utakisikia kupitia kipindi hiki cha Ni Wakati Wako. Lakini kama ilivyo kawaida kwetu, huwa tunakuwa na daktari mundani na bado tuko na Daktari Abubakar ambaye atakuja kutufafanulia. Leo hii kuna changamoto kubwa ambayo nilikuta kule mtaani.
Mm.
Kuna watu daktari, unakuta wanasema wana changamoto ya tambazi. Hata mtu miguu imevimba au miguu mtu ukimbunya hivyo unakuta ina kama inadidimia hivi.
Kweli.
Sasa nikaona ni vyema tuiandae hii mada ili tuzungumze na tujue kwamba kama jamii ama kama mtu unakuta ana changamoto kama hii, basi aweze kuchukua hatua gani ambazo zitamsaidia yeye kuondokana na hili.
Ehe. Mhm. Naam. Mm.
Karibu sana daktari, ujitambulishe.
Kweli. Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Abubakari. Ni professional doctor ambao natibu hospitali lakini pia nimebobea kwenye mimea tiba. Toka katika kituo bora kabisa cha Abuba Herbal Clinic ambayo natoka Mafinga ndugu zangu. Kwa hiyo tupo katika mwendelezo wa kupeana elimu kuhusiana na matatizo mbalimbali, na ugonjwa ambao tunazungumza leo ni changamoto ambao huwa inashambulia zaidi tunasema kwenye mifupa, maungio ya mifupa pamoja na nyamanyama misuli, ambao huko ndio unakutana na kina baridi yabisi, tambazi, kina gout. Naam, kwa hiyo ndio tatizo ambalo tunalizungumza leo ambao kitaalamu linaitwa rheumatoid arthritis pamoja na kina gout na aina zake mbalimbali kama tutakavyokuja kuziona. Kwa hiyo tatizo hili lenyewe linashambulia zaidi kwenye maungio ya mifupa, mifupa pamoja na misuli nyamanyama, na ina aina mbalimbali, isipokuwa kadri tutakavyokuwa tunaelezana hapo dalili tutazijumlisha kwa pamoja, lakini sisi wataalamu ndio ambao tunaweza kubainisha au kuweza kutofautisha kati ya aina fulani na aina nyingine, lakini dalili nyingi huwa zinakuwa zinafanana, na ndio maana tatizo hili nalizungumza kwa ujumla kabisa. Kwa hiyo linaitwa baridi yabisi na kina tambazi, ambao kitaalamu tunasema rheumatoid arthritis na kina gout. Tutakuja kuona aina zake hapa. Naam.
Hivi mtu akisema tambazi ni kitu gani?
Naam. Asante sana. Kwanza kabisa tunapozungumzia rheumatoid arthritis na kina gout, yani baridi yabisi pamoja na tambazi. Hili ni tatizo ambalo linashambulia kwenye nyama nyama pamoja na misuli na mifupa na maungio ya mifupa. Kwa hiyo kutokana na aina mbalimbali ndio unakuta aina zingine inashambulia kwenye maungio ya mifupa, aina zingine inashambulia kwenye misuli nyama nyama, aina zingine inashambulia mifupa yenyewe. Kwa hiyo tunasema tatizo hili bwana huwa haliambukizi, isipokuwa tunasema haswa kabisa kunakuwa na uhusiano mkubwa kati ya mfumo wa kinga mwili wa mtu husika, vinasaba pamoja na mazingira. Kwa kuna sababu mbalimbali za kimazingira na sababu mbalimbali za vinasaba ambavyo vinachochea Mfumo wa kinga mwili wa mtu husika. Hivyo basi mfumo wa kinga mwili unakuwa unazalisha mashambulizi baada ya kuchochewa na visababishi ambavyo tutaviona hapo mbele. Kwa mfumo wa kinga mwili utazalisha mashambulizi ambayo inashambulia viungo vyake vyenyewe. Kwa hiyo mwili unakuwa unajishambulia wenyewe. Naam.
Na hii inatokana na nini?
Asante sana. Kwanza kabisa tunasema sababu huwa zipo nyingi. Sababu zipo nyingi ikiwemo kuna wengine wanakuwa wanarithi kwa sababu inarithisha kwenye vinasaba. Unakuta kuna familia zingine kama baba au mama au babu, bibi, unakuta ana changamoto ya maumivu ya miguu, kwenye magoti, kiuno, mgongo. Na kwa sababu inakuwa inashambulia kwenye joint, yani maungio ya mifupa, maanake inaweza ikawa magoti, kiuno, mgongo, kiwiko, maungio ya kwenye vidole vya miguu, vya mikono, kifundo cha chini, yani ankle joint.
Maungio. Mikononi humo.
Naam, lakini vile vile inaweza ikashambulia kwenye misuli, nyama nyama, ndio unakuta mwingine pale, tutakuja kuangalia kwenye dalili hapo. Lakini bwana, tatizo hili sababu zake namba moja tunasema inarithisha, manake kwenye vinasaba zaidi. Lakini sababu ya pili ambayo inachochea kupata tatizo hili la rheumatoid arthritis na kina gout, yani baridi yabisi na tambazi na aina zake mbalimbali, tunasema umri pia. Umri kadri unavyokuwa unaendelea kuzidi, ndugu yangu, mtu ametoka kwenye utu uzima amekwenda kwenye uzee. Ndio maana watu wazima na wazee wengi ndio tatizo hili linawasumbua kwa wingi. Kwa hiyo mtoto anaweza akapata, kwa sababu kuna aina mbalimbali, kuna aina zingine tunaita juvenile arthritis, hizo zinawashambulia zaidi watoto. Vijana pia wanaweza kupata kwa sababu kuna kina osteoporosis au hizo zinawapata wazee zaidi na watu wazima. Alafu kuna osteoarthritis, alafu kuna degenerative arthritis. Kwa hiyo ina aina mbalimbali, lakini kwa ujumla tunasema tatizo hili ndugu yangu, umri pia inakuwa ni sababu, kwa sababu kadri umri unavyokuwa unapanda, mifumo mingi ya mwili utendaji kazi wake unakuwa unapungua, lakini pia virutubisho mwilini vinakuwa vinapungua. Unakuta wengine madini mbalimbali yanakuwa yanapungua, vitamins zinakuwa zinapungua. Hivyo basi mwili unakuwa na upungufu wa madini mbalimbali na virutubisho ambavyo inakwenda kuchochea mifumo ya taarifa, mifumo ya neva, yani mifumo ya taarifa ambayo inapeleka taarifa mbalimbali mtu kuweza kuhisi. Kule kunakuwa kuna changamoto kwa sababu upungufu wa vitamins kadri mtu anavyokuwa umri unavyokwenda inapelekea ndio wengine sasa pale wanaanza kuhisi ganzi, wengine wanakuta wanahisi maumivu ya kuwaka moto au kuchoma choma. Naam, ndio maana watu wazima zaidi, lakini hata vijana wanaweza kupata kwa sababu ambazo zitaendelea hapo mbele. Kwa sababu ya kwanza inarithisha kwenye vinasaba zaidi, lakini pia umri, kadri umri unavyozidi inakuwa sababu. Sababu nyingine tunasema ni unene pamoja na uzito ambao unazidi. Kadri unene unavyozidi, ndio maana wale wanene wengi wanakuwa wanapata changamoto ya maumivu ya kwenye magoti, miguu inauma, wengine inavimba. Naam. Kwa hiyo tunasema unene pamoja na uzito, kadri vitu hivi vinavyokuwa vinazidi, kiwango cha mafuta kitazidi mwilini ndugu yangu. Hivyo basi hata kiwango cha uric acid ambazo ndo zinapimwa hizo hospitali, uric acid pamoja na kiwango cha mafuta kitazidi. Hivyo basi inaenda kuchochea mfumo wa kinga mwili kuweza kuzalisha mashambulizi ya kushambulia viungo vyake vyenyewe. Kwa hiyo unene pamoja na uzito inakuwa pia ni sababu. Sababu nyingine tunasema ni mtindo wa maisha. Unajua matatizo haya ndugu yangu, tunasema kwa sababu hayaambukizi ila yanaweza kurithisha. Kwa hiyo mtindo wa maisha tukijumlisha namna gani unavyoishi, kama haupendi kufanya mazoezi, yani unakuta mwingine hafanyi mazoezi, mwili wake unaendelea kuwa mkubwa, tunasema uzito wake unaendelea kuzidi, lakini unene unazidi, kwa mafuta yanazidi na kiwango cha uric acid kitazidi.
Yupo tu.
Hivyo basi anapata changamoto hiyo kama uzingatie kufanya mazoezi. Lakini vile vile lishe, kama unapendelea zaidi nyama nyekundu zaidi, kiafya huwa tunashauriwa tupendelee nyama nyeupe zaidi. Nyama nyeupe tunasema kina samaki pamoja na jamii ya ndege kama kina kuku, bata, kanga, kwa sababu hizo mafuta yake sio yale ya kuganda, yani kina cholesterol. Mafuta yake sio ya kuganda. Kwa hiyo kama unapendelea nyama ni vizuri upendelee nyeupe zaidi, kwa sababu hata kama pesa unazo za kutosha, Usipendelee nyama nyekundu zaidi. Nikisema nyama nyekundu namaanisha za miguu minne, manake kina ng'ombe, kina mbuzi, kondoo, lakini vile vile kina nguruwe.
Mm. Mm.
Kwa sasa hizo ndugu yangu usizipendelee sana nyama nyekundu, kwa sababu ile kwanza ina kiwango kingi cha mafuta ya kuganda, yani kina cholesterol, lakini vile vile inaongeza kiwango cha uric acid mwilini. Hivyo basi unakuwa sababu ya kupata tatizo hili. Naam, kwa sababu ziko nyingi sana, isipokuwa hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zinachochea tatizo hili. Kuna aina zingine unakuta mwingine kama aliwahi kupata ajali, aidha alijigonga au akapata ajali mbalimbali, aidha amejigonga au amejikata, kwa sababu ngozi inapokuwa imechanika kunakuwa na bakteria ambao au vimelea vya magonjwa ambao vinaweza vikapitia pale kwenda moja kwa moja mpaka kwenye mifupa.
Mm. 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 Sahi. Mm.
Kwa kuna aina kama kina osteoarthritis, umeona hizo wengi wao ambao wanapata ajali huwa wanapata na hizo na hii inawapata zaidi vijana.
Mm. Mm.
Unakuta mwingine alipata ajali labda ya bodaboda au ya nini, unakuta alivunjika labda mfupa au alipata ajali mfupa labda uliteguka, lakini ngozi labda ilichanika kwa namna moja ama nyingine.
Mm. Ilichubuka.
Kwa hiyo vimelea vya magonjwa vinaweza kupitia kwenye lile jeraha kwenda kwenye mfupa moja kwa moja na kuleta changamoto ya kitu kinaitwa osteoarthritis. Kwa hiyo hizo ni katika aina mbalimbali. Naam.
Hivi daktari, nikiangalia tuseme kwa mtu mmoja ambaye niisha kumuona akiwa na tambazi, tunaona inaonekana hivi kwa nje, unakuta miguuni, mikononi au tumboni.
Asante. Naam.
Ndani ya mwili haiwezi ikaleta dalili yote ambayo inaweza ikamfanya mtu akatambua kwamba hapa nina shida hii.
Naam. Tunaingia sasa hapo kwenye dalili.
Mm.
Naam, dalili ya tatizo hili la tambazi pamoja na kina baridi yabisi, yani kina rheumatoid arthritis na kina gout na aina zake.
Mm.
Moja kati ya dalili ndio unakuta mtu anaanza kuhisi kwenye mikono au miguu, anaanza kuhisi ganzi.
Mm.
Anahisi ganzi au inaweza ikaleta maumivu. Maumivu yake yanaweza yakawa ya kuwaka moto. Unakuta mtu kwenye nyayo kule chini anapata maumivu ya kuwaka moto.
Mm.
Wengine maumivu yake yanakuwa ya kuchoma choma. Kwa hayo maumivu ya kuwaka moto au ya kuchoma yanaweza yakawa kwenye viungo mbalimbali au yanaweza yakawa kwenye misuli nyama nyama. Mwingine unakuta mapaja yanauma, Mwingine anahisi nyama nyama za kwenye mgongo zinauma.
Mm.
Naam, kwa hiyo maumivu kama hayo yanaweza yakawa ya kuwaka moto au ya kuchoma choma. Lakini vile vile kwa sababu inashambulia mpaka kwenye joint, yani kwenye maungio ya mifupa, ndio unakuta mwingine anaweza akavimba kwenye magoti, anaweza akavimba kwenye vidole vya miguu, haswa dole gumba.
Mm. Mm.
Licha ya kuwa kidole chochote kinaweza kikavimba. Kwa hiyo ukiona magoti huwa yanavimba ndugu yangu, au yanauma, au vidole vya miguu, tunasema kwenye maungio mbalimbali, aidha kwenye viganja vya mikono au viganja ambavyo vinatengeneza mifupa ya kwenye vidole, ukiona kuna vitu vinavimba vimba, hiyo ni katika dalili ya tatizo hilo. Lakini wengine wanapata maumivu ya kwenye kiuno, mgongo, shingo, kwa sababu inashambulia kwenye maungio ya mifupa, nyama nyama, misuli pamoja na mifupa yenyewe. Kwa hiyo maumivu kama hayo. Wengine wanakuwa wanapata changamoto ya misuli pamoja na nyama nyama inakuwa inakaza. Ile misuli inakuwa inakaza, inakakamaa mpaka wengine wanakuta vidole vinakuwa, mtu anakuwa kama mlemavu kwa sababu vitajikunja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani ile kukunja na kukunjua mkono au mguu inakuwa shida.
Mm. Hivi kuna vile vidole unakuta mtu vidole vimejikunja, alafu mguu kama una nundu nundu.
Naam. Naam.
Pia hii inaweza ikawa sababu ya, inaweza ikawa ni ugonjwa wa tambazi.
Inaingia kwenye aina hizo za nini za kina gout na kina tambazi, kina rheumatoid arthritis.
Okay. Mm.
Naam, ili sasa kujua ni aina gani, unapoona umepata dalili yoyote kati ya hizi ambazo tunazizungumza ndugu yangu, ni vizuri tukawasiliana au ukaenda kwenye kituo chochote cha afya ili uweze kupata nini, kubainishiwa tatizo lako na kufanyiwa vipimo, alafu upate tiba.
Mm.
Na wengine unakuta tatizo hili bwana linawapelekea hata wanapokuwa wanatembea maumivu yanakuwa makali.
Mm.
Na linapokuwa linaanza, unakuta mtu anapokuwa anatembea akirudi sasa safari yake akipumzika ndo anahisi maumivu mwilini. Lakini likishakomaa unakuta mtu anapokuwa anatembea maumivu makali mpaka wengine wanashindwa, wanaogopa hata kutembea kwenyewe. Naam.
Mm.
Kwa hiyo zote ni katika dalili ya tatizo hili ndugu yangu.
Sawa, msikilizaji wa Nuru FM, unaweza ukauliza swali lako kupitia 0735018440, lakini pia unaweza ukapiga simu yako kupitia 0735018440. Hiyo ni namba kwa ajili ya kupiga, lakini kutuma ujumbe ni 0766744292, 0766744292. Asante sana Samakuku kutoka Mafinga anasema namshukuru sana dakta, nimemuelewa vizuri sana, shukrani sana, asante sana. Lakini anasema samahani dokta, nina mwanangu mjamzito hapa, kavimba miguu, kapimwa presha ipo ya kawaida sana.
Naam. Okay.
Yaani hili swali nadhani tutakuja kujibu pale kwenye yale maswali yale ya mchanganyiko.
Lakini tunaweza tukaenda naye kipindi naam.
Tunaweza tukampatia, okay?
Unajua unapoona mjamzito miguu inakuwa imevimba. Unajua ujauzito kadri tunasema unapoendelea kukua huwa inapelekea ile damu ambayo inatoka kwenye miguu kupanda juu, ile mishipa yake inakuwa inashindwa kunini kuweza kupitisha damu vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta wengine kadri ujauzito unavyoendelea kukua na miguu inakuwa inajaa. Huwa inakuwaga ni hali ya kawaida, lakini kama itakuwa inazidi zaidi, basi hospitali kule waga anafanyiwa vipimo mbalimbali, kuangaliwa presha yake na nini, lakini vile vile anapewa dawa za kuweza kufanyaje, kuweza kurekebisha, kwa sababu pale kinachofanyika ni ile damu huwa inashindwa kupanda vizuri, na ndio inapelekea yale maumivu ya nini, ya miguu. Kwa hiyo maumivu, tuseme kuvimba kwenye miguu ni katika dalili ya magonjwa mengi, ikiwemo hali yenyewe ya ujauzito. Kadri ujauzito unavyoendelea kukua, huwa inapelekea miguu inafanyaje, inaweza ikavimba. Isipokuwa ikivimba sana, kuna dawa ambazo wanapewa, mambo yanakaa sawa, lakini kuna wengine unakuta yanavimba kiasi. Naam. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa ni sababu pia ujauzito, licha ya kuwa kuna matatizo mengine mengine huko ambayo pia yanapelekea nayo miguu kuvimba.
Sawa, kupitia 0735018440 kuna mtu alipiga simu hapa lakini bahati mbaya. Unaweza ukapiga simu yako 0735018440, laini yangu iko wazi, lakini anaitwa Sira Rashid kutoka Mafinga. Daktari, nimekuelewa na ubarikiwe sana. Nimechukua somo, asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Endelea kulipokea hili somo kwa sababu ndio kitu ambacho na sisi pia tunatamani elimu hii iweze kukufikia. Daktari, hivi kuna mtu unakuta akiugua tuseme maungio. Unakuta mtu mwingine anaumwa maungio ya miguu, mikono, hii kwenye viganja.
Yeah.
Kwa hiyo tupokee simu kwanza, alafu kuulize hili swali langu. Halo, kwenye line?
Halo, anaongea na Baraka kutoka Mafinga.
Karibu sana kutoka Mafinga.
Asante. Sasa nataka niulize dokta kwamba hivi samani. Swali langu ni kwamba mtu labda afanyia operation alafu miguu ikavimba, tatizo linakuwa ni nini?
Mtu akifanyiwa operation, kwanza inategemea ni operation gani. Naam, kwa sababu swala la kuvimba miguu baada ya kufanyiwa operation yawezekana kwa sababu kuna kitu kitaalamu vinaitwa varicose vein. Varicose vein ni kwamba ile mishipa ambayo inapeleka damu kutoa kwenye damu, kutoa kwenye miguu kuleta tena kwenye moyo iende kwenye mapafu ikasafishwe ili irudishwe tena, inakuwa ile misuli ile mishipa inakuwa inashindwa kutanuka vizuri. Kwa hiyo inakuwa inaziba kidogo pale ndani au inashindwa kutanuka vizuri, kwa hiyo inaweza ikapelekea miguu ikavimba. Na wengine unakuta inavimba mpaka ile mishipa inaonekana kabisa ilivyotuna. Na ila wengine inakuwa tu inavimba, ukibonyeza inakuwa na hali fulani kama ya maji maji. Ni kwa sababu tu aidha kuna mshipa ambao umeziba, aidha kwa sababu ule upasuaji ambao umefanyika, kuna damu ambayo ilienda ikaganda pale, tunasema imeclot, imeganda pale. Kwa hiyo ikaziba ile nani ule nini mshipa wa damu, damu inashindwa kupita vizuri. Hivyo basi miguu itavimba kwa sababu damu itashindwa kupanda, itaendelea kubaki chini.
Asante sana.
Naam.
Halo, kwenye line? Halo? Halo, kwenye line?
Habari ya studio.
Sema kabisa, nani mwenzangu kutoka wapi?
Ongea na Mzee Masoko kutoka Mafinga.
Karibu sana kutoka Mafinga.
Nataka niulize kwa dokta hapo, kwa nimemsikiliza amesema kuna muda unaweza kujikuta viungo, baadhi ya viungo vinakufa ganzi kama mishipa kwenye mikono au mguu kukaza.
Naam.
Kwa hiyo kama dalili hizo unaona zimekutokea, maana yake hapo inabidi kuwahi vipimo au shida inakuwa ni nini?
Ya, natakiwa uwahi ili kuweza kuongea kwa sababu hata na namba nitazitoa pale mwisho. Kwa hiyo uwe makini usikilize pale mwisho, nitataja namba zangu. Tunaweza tukawasiliana, tukapeana, tukaulizana kwa kirefu zaidi, lakini ili kujua tatizo haswa ni nini, ili uweze kupatiwa huduma mapema kabla tatizo lako halija kusumbua. Na ni kwamba utapewa ushauri zaidi ili uweze kuondokana na tatizo lako hilo.
Haya, kazi njema.
Asante sana.
Asante sana. Halo kwenye line? Halo? Halo kwenye line? Nani yuko tayari? Piga simu yako 0735018440. Daktari, hapa bado tunaendelea kuongelea kuhusiana na swala zima la tambazi.
Naam.
Lakini kuna mtu hapa ameuliza, anasema tunashukuru sana dokta, anaitwa Elisha, naomba kuuliza gout inasababishwa na nini?
Asante sana. Kama vile nilivyosema ndugu yangu, unene pamoja na uzito kadri unavyokuwa unazidi, mtu anakuwa na kiriba tumbo. Mafuta ambayo yanavyokuwa yanaendelea kuzidi mwilini, mwili unakuwa unaelemewa, kwa unaelemea viungo vyake, na kiwango cha uric acid kitazidi mwilini, haswa kama utakuwa unapendelea zaidi kutumia nyama nyekundu zaidi na unene wako na uzito ukawa unaendelea kuzidi. Hivyo basi kiwango cha uric acid kitazidi mwilini, inachochea mfumo wa kinga mwili kuzalisha mashambulizi ambayo inashambulia viungo vyake vyenyewe, na haswa ambao wanapata aina hii ya gout ndio unakuta wengi wao wanakuwa wanavimba au wanapata maumivu fulani. Hata unakuta anapokuwa anajishika magoti yake au misuli mbalimbali inakuwa inamuuma. Wengine wanakuwa wanavimba kabisa kwenye magoti, kwenye vidole vya miguu au vya mikono. Wengine unakuta kiuno kinauma. Naam, kwa hiyo hizo gauti sababu yake kubwa tunasema ni ongezeko la kiwango cha uric acid ambalo linachochewa aidha kwa sababu ya unene ambao unazidi pamoja na uzito au mtu anaweza akarithi. Kuna wengine wanarithishana, na ndio maana kuna wengine unakuta wanapokuwa wanatumia nyama haswa za mbuzi, nyama yoyote, nyama nyekundu yoyote ukila kwa wingi, kiwango cha uric acid na mafuta kitazidi. Ndio maana wengine unakuta wakitumia sana nyama za mbuzi unakuta na miguu inauma.
Miguu inauma mara inavimba.
Naam. Yeah.
Sawa. Anaitwa Christina kutoka Mafinga, anasema kuvimba paja mpaka kwenye goti ni ugonjwa gani?
Naam, tunasema ndio katika aina ya matatizo haya.
Hiyo gout, okay.
Naam.
Lakini habari za hapo studio, naomba kuuliza mwanamke mjamzito. Ili swali nadhani nitamjibu eh?
Ehe.
Anaitwa Tyson Mgishangwe kutoka kule Mbagala Mafinga, nimeupata kwa uzuri, asante sana. Lakini anasema dokta, mguu wangu unaniuma sana na mifupa kwa ndani, tatizo ni nini?
Naam. Ndio hii sasa.
Ndio hiyo hiyo gout.
Naam, kuna kitu kinaitwa kina gout na rheumatoid arthritis. Lakini vile vile kina osteoporosis, osteoarthritis. Hizo ni katika aina za matatizo haya ya baridi yabisi pamoja na kina gout na tambazi ambayo yanashambulia maungio ya mifupa, misuli, nyama nyama.
Sawa daktari, nadhani tuendelee kwa sababu hapa maswali mengi sana, maumivu ya viungio, maungio, mifupa, maungio, mifupa.
Ehe. Naam, naam.
Sasa tuendelee, tuangalie kwenye upande wa dalili.
Naam.
Hivi dalili tayari tumeshaziangalia,
Tulishaangalia, lakini vile vile kwenye sababu pia tumeangalia.
tumeshaangalia.
Naam.
Ni kitu gani mtu afanye pale ambapo anaona ana hizi dalili?
Naam. Kwanza kabisa ndugu yangu, unapoona una changamoto yoyote ya maumivu aidha ya kwenye miguu au kiuno, mgongo au magoti au inavimba au misuli inakaza, unashindwa kukunja na kukunjua vizuri vidole vya mikono au miguu au mguu unashindwa kukunjuka au unavimba kwenye nyama nyama na misuli, hii ndio katika matatizo haya ya kina rheumatoid arthritis na kina gout, yani baridi yabisi na kina tambazi na aina mbalimbali. Kwa hiyo kwanza kabisa unapoona una changamoto kama hizi ndugu yangu, au kuna dalili miongoni mwa dalili ambazo tumezitaja ambazo zinashambulia humo, ni vizuri tukawasiliana ili tuweze kuongea kwa kirefu zaidi ili kuweza kupata ufafanuzi zaidi wa tatizo lako na kubaini ni aina gani ya tatizo ambalo linakusumbua, uweze kupata ushauri zaidi, uweze kuondokana na tatizo hili. Lakini pia kipindi unaendelea kupata matibabu au kusaidiwa tatizo lako hili, tunasema wengi wao wenye changamoto za kina gout na kina rheumatoid arthritis na aina zake, Usipende sana kama tayari tatizo unalo, kipindi unatafuta njia ya kuendelea kujitibu, ni vizuri vile vyakula vyenye kiwango cha uric acid ikiwemo kina karanga, maziwa, nyama nyekundu. Nyama nyekundu namaanisha zile zote za miguu minne. Kwa hiyo nyama nyekundu za miguu minne, karanga, maziwa, hivyo vitu ni vizuri kwanza ukaachana navyo kwa muda mpaka pale utakapofanyaje, utakapopona ndugu yangu, kwa sababu vitu vina kiwango kingi cha uric acid, inaenda kuchochea tatizo hili. Lakini pia kama tayari una tatizo hili, kipindi unaendelea kutafuta namna gani ya kuweza kutibiwa au kuweza kusaidiwa zaidi uondokane na tatizo hili, basi ni vizuri usipende sana kutumia maji ya baridi, haswa unapokuwa unaoga ndugu yangu au unafua. Usipende kukaa sana kwenye mvua au maji ya baridi, kwa sababu kama una changamoto kama hii ndugu yangu ya kina baridi yabisi, kina tambazi, yani rheumatoid arthritis na kina gout na aina zake, alafu unakaa kwenye mazingira yenye baridi baridi, na ndio maana hizi nyanda za juu kusini hizi, namaanisha hii Iringa, Mafinga, Njombe kule, Arusha, mtu unapokuwa na changamoto kama hii, mazingira kama haya, ni vizuri maji ambayo unapata ya kuoga yawe angalau yana umotomoto au yawe na uvuguvugu, kwa sababu unapooga ya baridi inachochea zaidi tatizo lako hilo.
Iringa, Njombe.
Kwa hivyo vyote ni vitu vya kuzingatia, lakini na vyakula kama vile. Naam, lakini pia tunasema ndugu yangu, tuwe na unajua matatizo haya ni matatizo ambayo yanachochewa zaidi na sababu za kimazingira, licha ya kuwa wengine wanarithi, lakini hata kama umerithi, sababu za kimazingira ikiwemo kutofanya mazoezi au kutokuzingatia taratibu za lishe, unapendelea zaidi nyama nyekundu, unatumia sana pombe na sigara ndugu yangu, inachochea tatizo hili, kwa sababu sababu za kimazingira zitakwenda kuchochea mfumo wa kinga mwili. Kinga mwili itazalisha mashambulizi ambayo yanakwenda kushambulia viungo vyake vyenyewe. Kwa hiyo hakikisha ndugu yangu uwe na taratibu ya kufanya mazoezi, lakini vile vile zingatia lishe, lakini vile vile ndugu yangu, kama tayari una hilo tatizo, kwanza achana na vile vyakula ambavyo tunasema vina kiwango kingi vya uric acid. Ukishapona utakuja kula. Naam.
Hivi mfano mtu, daktari hapa umezungumzia vyakula, mtu akaacha na akapata afueni kutokana na ile changamoto ambayo alikuwa nayo, anaruhusiwa kuendelea kutumia vile vyakula ambavyo aliviacha kwa muda ili kupata nafuu, ama inabidi aviache kabisa?
Naam. Asante sana. Kwanza kabisa ndio maana tunasema kama tayari una tatizo, unatakiwa kwanza tatizo lako litibiwe.
Yeah.
Kipindi unatibiwa hivi vyakula utaachana navyo kwa ukishapona kabisa vyakula hivi, ikiwemo kina karanga, maziwa, nyama nyekundu, yaani kiafya hata kama una pesa za kutosha usivipendelee kutumia mara kwa mara. Naam, kwa sababu hata hayo maziwa yenyewe, maziwa kwa kawaida huwa yana faida nyingi na yanafanya kazi kwa haraka kwa watoto zaidi. Yaani umri kadri unavyoendelea kukua, na ndio maziwa mwilini umuhimu wake unavyoendelea kufanyaje kupungua.
Kupungua.
Ya, kwa hiyo sasa wale wanatuambia tuwe tunatumia maziwa na nini, mlo kamili huo,
Sio unakunywa maziwa. Sasa mtu mpaka miaka 60 50 anapambana na maziwa.
Hizo tunasema ndugu yangu, kadri umri unavyokuwa unaendelea kukua ndugu yangu, umuhimu wa maziwa huwa mwilini unakuwa unapungua. Kwa hiyo hata ukiachana nayo kwa muda au ukawa unatumia siku moja moja sana, haitaleta shida, kwa sababu kuna vyakula vingi sana.
Sio mbaya. Ala.
Lakini vile vile nyama nyekundu, hata kama pesa unazo za kutosha, sio kila siku ndio na wewe unataka ule mishikaki kila siku. Kila siku unataka ule nyama ya ng'ombe ndugu yangu. Kila siku unataka upate kitimoto ndugu yangu. Umeshaona? Ya, kwa nyama nyekundu za miguu minne, pamoja na maziwa, kina karanga, kama una tatizo hili utaacha kwa muda. Ukipona utakuja kula, lakini unatakiwa unatumia kwa kiasi. Naam.
Sawa, msikilizaji, endelea kutuma ujumbe wako kupitia 0766744292. Daktari yuko hapa na anaweza akakutolea majibu kuhusiana na kile ambacho umekiuliza, lakini 0735018440. Piga simu yako, laini yangu iko wazi na uliza swali lolote, kwa sababu daktari yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi anakujibia yale yote ambayo yanakusumbua. Nitarejea hapa baada ya dakika chache tupate mapumziko mafupi, Alafu tukirejea hapa tunazidi kuendelea, na kumbuka siku ya leo tunaangazia ugonjwa wa tambazi. Kwa wale ambao mtu ukisema tambazi mtu anaona kama jambo geni, tuseme gout, si ndivyo?
Kina tambazi hizo. Kina tambazi na baridi yabisi.
Kuna watu wamezoea gout, si ndivyo?
Naam. Au wengine wamezoea baridi yabisi.
Baridi yabisi.
Naam, kwa sababu hiyo ina aina mbalimbali. Naam.
Sasa tutaendelea kuangalia hayo, lakini kabla tujakwenda mapumziko, daktari, tupokee simu hii kwanza.
Naam.
Halo, kwenye line. Nadhani amepotea. Piga simu yako 0735018440. Line yangu iko wazi na daktari anaweza kukujibia hapa kuhusiana na kile kitu ambacho uko nacho. Nadhani tuende mapumziko mafupi, alafu tukirejea hapa tunakuja kuendelea.
Tunasema magonjwa yote ambayo yanasababishwa sana sana na uchafu yanakuwa ni yanajikosa pia magonjwa kama typhoid, magonjwa kama kuharisha, kuhara damu tunaita dysentery.
Tuna nini? Tuangalie saa hizi kitu gani?
Haya ni magonjwa ambayo kipindi cha joto yanakuwa mengi zaidi.
Manake tunaweza tukapata tukaendelea kupokea. Kuna maswali umeniambia yako mengi, tuendelee kuyajibu.
Kuna maswali.
Tuendelee kuyajibu, lakini pale mwisho tuta summarize kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tutakuwa tunaendelea kujazia na
Atu kuhusiana na ugonjwa ili tusiache ina heng heng.
kuhusiana na ugonjwa, labda kule kwenye madhara zaidi, labda kwenye madhara.
Tuangalie madhara. Tuangalie.
Tutaangalia madhara pale baadaye, kwamba mtu akikaa na tatizo hili kwa muda mrefu.
Mimi nilikuwa natamani haya maswali ambayo yako nje na mada tuyatengee ile dakika 10 ya mwisho.
Okay.
Sasa hizi tuyajibu kuhusiana na hii mada ile tusiache ina heng heng. Sababu kuna mtu mwingine atakuwa tu amejifunza tu aina na inasababisha nini, madhara hatujazungumza, alafu nini kifanyike ili kunani, si ndivyo?
Kweli. Yeah. Okay. Sawa.
Alafu nitakuwa nakuuliza yale maswali ambayo yako kwenye mada. Ikifika dakika 50 ndio tunaanza niyasome yale maswali ambayo yako nje.
Okay. Sawa.
Si ndio?
Mimi nataka uwe unaendelea kuuliza maswali. Tukishagusa pale kwenye madhara, uliza maswali mbalimbali.
Kwa hiyo tuanze saa hizi na madhara.
Tutaingia kwenye madhara.
Burudani hiyo inatufikisha dakika 44 toka ilipotimia ile mida ya saa 12 kamili za jioni. Kumbuka kipindi hewani ni kipindi cha Ni Wakati Wako ambacho kinakupa fursa ya wewe kujifunza mambo mengi kuhusiana na afya. Lakini pia siku ya leo tunaangazia ugonjwa wa tambazi ama gout ama baridi yabisi, si ndivyo daktari?
Naam, naam.
Sasa tuje tuangazie kwenye madhara. Kuna madhara yote yanaweza akayapata mtu endapo atakuwa na ameliachilizia hili tambazi, hii baridi yabisi ameiacha kwa muda mrefu.
Amekaa na tatizo hili kwa muda mrefu. Ni kweli madhara yako mengi, na unapokuwa umekaa na tatizo hili la rheumatoid arthritis, kina gout ambayo ndio baridi yabisi na kina tambazi na aina zake. Ukikaa na tatizo hili kwa muda mrefu bila tunasema bila kupata nini? Kupata tiba ya kuweza kupona kabisa tatizo lako.
Tiba.
Katika madhara ambayo unaweza ukayapata ndugu yangu, tunasema wengine wanakuwa walemavu kabisa. Ya, kwa sababu ile misuli pamoja na ile misuli na nyamanyama mifupa itakuwa inakaza, inashindwa kukunjuka. Kwa hiyo mwingine unakuta ni kijana lakini anatembelea, unakuta anatembelea hata nini, anatembelea fimbo.
Magongo.
Ya, nimeshakutana na watu kama hao wengi tu. Unakuta ni kijana tu miaka 20 na ngapi, 30 na ngapi, lakini kutembea inakuwa shida kwa sababu ile misuli inakuwa inakaza misuli. Kwa hiyo unakuta kukunja na kukunjua miguu, mikono inakuwa shida.
Inakuwa changamoto.
Wengine unakuta vidole vya miguu au vya mikono vinapinda kwa sababu vitakaza, vinakakamaa. Alafu kumbuka kwenye vile vidole vya mikono na miguu kuna maungio ya mifupa. Sasa kwenye maungio ya mifupa matatizo hayo yanashambulia humo. Kwa hiyo itavimba kwenye yale maungio ya mifupa, inaweza ikawa kwenye kiganja au magoti au maungio ya mifupa ya kwenye vidole. Kwa hiyo unakuta vile vidole vinatengeneza hali fulani ya ulemavu kwa Sababu vitajikunja, vinashindwa kukunjuka mpaka inaleta umbo ambalo sio la kawaida.
Mm.
Mtu anakuwa kama mlemavu kabisa. Kwa hiyo katika madhara ambayo mtu anaweza kupata, inamtengenezea ulemavu wa kwenye mikono au miguu au maungio mbalimbali.
Mm.
Lakini vile vile katika madhara tunasema tatizo hili likikaa kwa muda mrefu linashambulia kwenye mfumo wa upumuaji, lakini vile vile linashambulia kwenye mfumo tunasema kwenye mfumo wa fahamu, lakini vile vile linashambulia kwenye mfumo ambao unahusisha nini, damu pamoja na moyo. Kwa hiyo ndio unakuta mwingine anaanza kupata dalili za presha ya kupanda, lakini akipimwa presha iko vizuri.
Mm.
Unakuta anapumua kwa shida, mapigo ya moyo yanaenda mbio, mwili unachemka sana, lakini anapokwenda kupima presha iko vizuri.
Mm.
Naam, kwa hiyo unapoona una dalili zile za matatizo haya, aidha misuli inakuwa inakaza au unahisi ganzi au maumivu ya kuwaka moto, alafu limekaa kwa muda mrefu ukatumia dawa mbalimbali, alafu ukaanza kuingia aidha kupumua kukaanza kuwa kwa shida au mapigo ya moyo yakawa yanakwenda mbio sana, mwili unachemka sana, alafu ukipima presha yako iko vizuri tu, umeshaanza kuingia kwenye madhara ya matatizo haya.
Mm. Mm. Aha.
Naam,
Na daktari, haya madhara yanawakuta watu gani? Tuseme kwenye jinsi zinaangalia sana jinsi kwamba mwanamke au mwanaume au kwa wote tu inakuwa ni sawa.
kwa sababu aina ziko hapa, tumebananisha aina nyingi, isipokuwa kuna aina fulani ambazo zinawasumbua wanaume zaidi, ikiwemo kina osteoarthritis.
Mm. Mm.
Kwa sababu wanaume unakuta mara yuko na bodaboda, mara huko anaendesha gari, sijui kule nini, anafatua sijui matofali, sijui yuko kwenye mawe.
Mm.
Kwa hiyo kupata majeraha ni rahisi.
Ala.
Kwa hiyo anapopata jeraha, kuna uwezekano vimelea pia vya magonjwa vikapitia pale vikaenda kwenye mifupa, kwa akapata aina ambazo zinaitwa osteoarthritis.
Mm.
Lakini hizo kina gout, anaweza akapata yoyote, mwanamke anaweza akapata kwa sababu yenyewe kina gout zile haswa ni kiwango cha uric acid ambacho kinazidi mwilini, ambacho ndio kinapelekea nini, aidha kwa sababu ya unene au pamoja na uzito ambao unazidi. Kwa hiyo mwanamke yeyote ambao ni mnene sana au mzito, au mwanaume yeyote ambaye uzito wake ni mkubwa na unene, inamuingiza kwenye tatizo hili.
Mm.
Lakini vile vile kama mtindo wa maisha yoyote kama hazingatii, tunasema mtindo wa maisha namaanisha ishu za kufanya mazoezi, lakini vile vile namna gani ya ulaji, kama yoyote kama hazingatii kanuni hizo za lishe na mtindo wa maisha ambao unazingatia afya zaidi, anaweza kupata tatizo hilo. Naam, licha ya kuwa kuna aina zingine kama kina juvenile arthritis, hizo huwa zinawashambulia zaidi watoto.
Mm.
Kwa hiyo mpaka watoto wanaweza kupata kwa sababu kuna aina zingine. Licha ya kuwa tatizo hili bwana linawasumbua zaidi watu wazima pamoja na wazee, na ndio maana wazee wengi unakuta maumivu makali ya kwenye miguu, kutembea shida, na licha ya kuwa hata vijana anaweza kupata kwa sababu kuna aina mbalimbali.
Mm. Mm.
Naam.
Sawa, kupitia 0766744292 anasema habari hapo studio, inapokuwa inatokea ukiwa unafanya shughuli za kuinama, pale unapokuwa unainuka unapata maumivu makali ya kichwa, tatizo ni nini?
Kwanza kabisa kuna mwingine kama ana changamoto kama hizo, anapokuwa anafanya shughuli zake ambazo zinahusisha kuinama, na iza kwa sababu anashinda labda kwenye jua sana, anaweza akapata hali kama hizo za kuhisi nini, kizunguzungu, au wengine unakuta akinyanyuka hivi anaweza akadondoka.
Mm. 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 Yeah.
Ni kwa sababu wengine wanakuwa na changamoto kwenye mfumo wa fahamu, aidha wengine unakuta damu inakuwa imezidi, au wengine wana matatizo mbalimbali ambayo yanashambulia mfumo wa fahamu, ikiwemo wengine wanakuwa na changamoto za kina kifafa, yani epilepsy.
Mm. Mm.
Lakini kuna wengine wana matatizo ya fahamu ambao waliyapata tangu utotoni, aidha kwa sababu ya magonjwa mbalimbali ya utoto ambayo yakaathiri mfumo wake wa fahamu.
Mm.
Hivyo basi amekuwa tayari mfumo wake wa fahamu tayari hauko vizuri. Kwa kuna wengine tangu wadogo tayari mfumo wao wa fahamu hauko vizuri. Lakini kuna wengine ni kwa sababu aidha umbo lake tunasema ni mnene sana. Hivyo basi anapokuwa na hali kama hizo, ndio maana hata mwingine unakuta kazi tu zile akinyanyuka, akikaa chini, anapokuwa anasimama inakuwa shida, maumivu yanakuwa makali kwenye magoti au kiuno. Kwa hiyo inaweza ikamleta Pia akapata na dalili zingine kama hizo ambazo zinahusisha hali ya kizunguzungu. Wengine wanakuwa wanapata mwili unakuwa unachemka, wengine wanakuta kichwa kinauma. Kwa hiyo matatizo huwa yanaambatana, hizo zinakuwa ni kama dalili, lakini ili mtu aweze kujulikana na tatizo gani zaidi, lazima aidha tuwasiliane au akutane na daktari ambaye atamhoji kwa kirefu zaidi, atafanyiwa na vipimo mbalimbali kwenye vituo mbalimbali vya afya ambavyo atakwenda huyo, tatizo lake litabainika na atapata kutatuliwa tatizo lake.
Kuna mtu hapa anasema, dokta, mimi nina ganzi kwenye unyayo mpaka vidole, mguu unakosa nguvu kabisa, yani nakuwa kama ana paralyze hivi. Anaitwa John kutoka Mafinga.
Naam. Tunasema hizo ni katika dalili za matatizo haya haya ambayo inaweza ikawa ni kina rheumatoid arthritis au maanake kina baridi yabisi au tambazi. Naam. Lakini wengine huwa wanahisi ganzi kwenye mikono au miguu, aidha kwa sababu ana tatizo la sukari au pressure. Naam, kwa hiyo tunasema hizo ni dalili, lakini ili tatizo lako lijulikane haswa ni nini, lazima ukutane na daktari ili kuweza kuongea kwa kirefu zaidi, na kama utakwenda kwenye vituo mbalimbali vya afya utafanyiwa na vipimo mbalimbali, tatizo lako litabainika, unatatuliwa tatizo lako.
Kuna dada anaitwa Martha anasema, napenda kuuliza swali, mimi nasumbuliwa na vichomi tumboni na nyama nyama za mgongo zinauma na shingoni.
Naam.
Shida ni nini?
Naam. Unajua kwa wanawake unapokuwa unahisi vichomi tumboni, mwanamke yeyote akikwambia, kwa sisi madaktari, ukisikia mwanamke anakwambia tumbo linauma au dalili zozote hizo za kuchoma choma tumboni, huyo lazima ninapokuwa naongea naye, nitaongea naye kwa kirefu, lazima nijiridhishe mfumo wake wa uzazi uko vizuri. Je, hana vimelea vyovyote vya magonjwa kwenye njia ya nini ya haja ndogo? Kwa sababu wengine huwa wanakuwaga na fungus sugu, kina UTI sugu, kina PID, yani pelvic inflammatory disease, maanake ni maambukizi ya bakteria au fungus kwenye viungo vya uzazi ambao wanaweza wakaenda mpaka kwenye nini, kwenye njia ya haja ndogo. Kwa hiyo yote huwa inaleta hali ya maumivu ya tumbo au kuchomachoma, lakini pia inaweza ikaleta maumivu ya kiuno. Licha ya kuwa sasa ukiona inakwenda mpaka kwenye nini, kwenye mgongo, wengine mpaka kwenye shingo, sasa ndio inaweza ikawa inaambatana na matatizo haya ya kina rheumatoid arthritis na kina gout, manake ni baridi yabisi na tambazi na aina zake mbalimbali. Kwa hiyo inatakiwa atazishika pale namba zangu vizuri, tutaongea kwa kirefu zaidi ili kuweza kubaini je, kipi kinamsumbua na apate ushauri zaidi wa kuondokana na tatizo hilo.
Kutoka Mafinga anasema, je, mimi mtindo wangu wa maisha yangu kwenye ulaji, anakula mboga mboga, mchemsho, dona, matembele, chupuchupu ndo ulaji wake.
Naam.
Sasa ikitokea kwamba anapata changamoto kama hizo inakuwaje?
Unajua kuna mwingine anapokuwa amepata matatizo mbalimbali ataanza kujinyima kuna baadhi ya vitu fulani. Kwa hiyo unatakiwa tuongee kwa kirefu ili ushauriwe zaidi namna gani unatakiwa ule, namna gani unatakiwa uishi ili nini uweze kutatuliwa hilo tatizo lako na kuweza kwenda vizuri, kwa sababu unaweza ukawa tu ukajitengenezea mwenyewe, na ndio maana kuna wengine wana matatizo ya kisukari alafu wanajinyima kula, anaogopa sukari itazidi, yani anashinda na njaa kutwa nzima.
Ili tu sukari isipande.
Lakini kumbe bado anatengeneza tatizo lingine. Sukari inaweza ikashuka kwa wingi zaidi ikaleta tatizo pia. Kwa hiyo tunasema masuala ya vyakula ni lazima ndugu yangu upate ushauri zaidi ambao unaendana aidha na tatizo lako ili uweze kwenda vizuri zaidi.
Sawa. Msikilizaji wa Nuru FM, nikushukuru sana wewe ambaye umeshirikiana nami kupitia 0766744292, lakini Dr. Abubakari, unaweza ukatupatia mawasiliano ambayo kama mtu ana swali lakini pia anatamani kutambua kuhusiana na kitu chochote kuhusiana na afya yake, anaweza kupigia kupitia namba ngapi?
Kwa ushauri zaidi. Naam, asante sana. Kwa namba ambazo watanipata ndugu zangu kwa ushauri zaidi, tunasema ni 0629 61 46 13, yaani 0629 61 46 13 au 07
0629 61 46 13, 07
66
66
69,
69.
manake ni 07666 alafu inakuja 98 99 5.
Unaweza kutajia hii namba vizuri kwa mtu ambaye ananakili.
Naam, manake hii namba ya Voda ambayo ni 07666, yani 66 zinakuwa 3, 98 99 5.
Sawa. Msikilizaji, nikushukuru sana wewe ambaye umeuliza swali lako, lakini pia kama unaona una maswali basi endelea kumpigia daktari kwa sababu yupo kwa ajili yako. Uliza swali, lakini pia atakupa namna bora ya kufanya kutokana na changamoto ambayo uko nayo. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye umepiga simu kupitia 0735018440 na kipindi kilichokuwa hewani ni kipindi